Anataka justice Kenya. Yaani saa hii Chief Justice Koome endi saa hii anataka justice yake, na wewe mwenyewe uko chini kumpafu wewe Koome. Wakina Orengo wakaleta na trela mbili, tukakesha hapo, tukakaa, tukasema raundini mama, kila kitu iko sawa, Raila amechukua mapema. Tukafika tukasema tuko na Chief Justice, tutapewa tukuli, tumefunga. Naangalia TV kuja na meno yake eh? Tunangoja matokeo. None and void, none and void, none and void. Ai, hakuna hata moja hata mzuri. Yote ya Raila ilikuwa none and void. Kuangalia hii none and void kando, none and void kando. Sasa anataka justice. Ungefanyia Raila Amolo Odinga justice, tungesema ulifanya kazi. Kumekucha na nakuambia free, unaenda Koome, unaenda na mtu yote rafiki ya William Samoei Ruto mwenye ananisikia, Ruto ana urafiki. Akiona unamkaribia sana, anatuma nani huyu mwenye anapiga watu makofi, anaitwa nani? Oh.
Kibet, Kibet.
Oh, anaitwa nani huyu?
Faruk. Farouk Kibet.
Farouk Kibet, na kupiga kofi. Juzi tu amepiga Kindiki kofi. Tuona sifa ati mimi ni rafiki ya Ruto, mimi rafiki kumpafu wewe. Uliona mtu wa AU ule Raila sasa anaenda AU. Na AU ndio sasa imebeba kila kitu ya Kenya. Wa Kenya sasa kila kitu ya Kenya yenyu imebebwa na AU penye Raila Amolo Odinga anaenda. Juzi tumeona anaitwa sijui Abdul, ule wa nini? Amekuja huko kompyuta ya Raila Amolo Odinga. Kaingia Kenya. Kaambiwa pewa yake, akakataa. Izoke yenda. Lakini mimi najua raundi. Round, na tumesema hii raundi ya mwisho, hatusemi raundi tena. Raundi lazima Raila Amolo Odinga lazima apate hiyo. Hiyo ndio yetu ya mwisho. Na akili yetu iko hapo. Na hata Ruto anajua vizuri Raila asipopata AU. Anajua, si anajua, anajua. Raila asipopata AU, anajua kitu kinafanyika. Sisi baba amesema tupende. Tumependa juu ya Raila. Na hiyo juu ya Raila, Raila kuenda AU, ndio maana tunapenda. Na tunaomba Mungu baba apate. Na kuna wenye wanaomba Mungu pia Raila asipate AU. Watu wa kufanyia pati kazi, wenye wanashikwa mkono, wenye wanakon watu, wale wenye wanashikwa mkono na Raila Amolo Odinga, au pia wamepiga magoti wanaomba, je, Raila ukienda nani atashikilia mkono? Mpafu nyinyi. Sasa utachaguliwa kulingana na kazi yenye utafanyia watu, sio party, ni mtu kimutu. Tutaangalia raundi, sio party, mtu kimutu. Tumepimwa akili ya kutosha, tumepimwa akili ya kutosha. Sisi pia tumefanya nini? Tumeona mbele. Na mavijana tusikubali kutumika. Kijana yoyote usikubali kutumika. Mimi moja kama wana hawa nimeamua. Na hata mtu asiniulize swali. Mimi naenda tu kusimama Karen, naenda. Na mimi najua sitashindwa. Mimi moja wana ukiniangalia mimi naweza kura yangu inaweza aibu. Mimi ati uone uibe kura yangu naenda nayo. Huwezi enda nayo.
Lazima nikae kwa hiyo table round. Hata mimi nilikuwa MCA ya Karen. Nataka niende nitafute mabati nitengeneze ofisi by kesho. Nitakuwa na ofisi. Ukiwa na shida yoyote utakuja kwa ofisi hapo. Nitakuwa na ofisi yangu Karen. Penye nasimama kwa wodi yangu penye nasimama. Kama uko na shida yoyote, nyinyi mnafikiria watu wa Karen hawana shida. Mtakuja kwa ofisi hapo. Kuna watu wenye wako hapo ndani. Nimeamua na napiga, hata mimi nimepigania nchi. Watu wananiambia ati Omosh, kwa nini Omosh amesimama Karen? Ati Omosh enda Mathare. Pimwa akili yako kama ni mzuri. Kumbafu wewe. Ni mimi nimeenda Karen, sijapeleka, mimi nimeenda. Si hata walikuja kwetu. Kuvaa kwangu sasa nimeweza kuvaa kama mtu wa Karen. Unaona nimevaa kama mtu wa Soweto. Unaona, si nimeweza kuvaa kama Karen. Jaluo, ona venye nimevaa kama Karen. Na sijisifu. Na hata nikipata watu wa Karen, mimi hata nikipata, sisi watu wa Raila hatusemagi ati nikipata. Already mimi ni MCA nafanya kazi. Sisi watu wa Raila tunasemanga tumepata. Already tuko nayo. Tumepata. Mayouth wa Karen. Mnaenda kupata kazi. Basari nitagawa vizuri. Ofisi yangu nitapanga sawa sawa. Na ofisi yangu itafanya 24 hours. Ifungwe ofisi. Saa yote naingia. Area yangu juzi muona kitu imefanyika, ilikuwa ni Buruburu. Msichana kukatwa kama kuku.
Huruma, huruma.
Kuku. Msichana juzi amekatwa kama kuku. Lakini mnasemaga nani wanaume? Naambia wanaume, nani? Oh, hata sisi sio kupenda kwetu tukae na bibi, lakini maisha ni kuvumiliana. Ukiona imezidi sana, wacha kumuoa, mwambie tu mama nani, oh, kuishi mimi na wewe, kuishi kwangu mimi na wewe naona siwezi. Toka uende. Usimkatekate. Na ndio mnatuambia atatupeka Kalonzo Musyoka President 2027. Na ulivyoona vile Mkamba alikatakata mtu into pieces, akaweka kwa bag. Na jiamini anatembea tunayo binadamu. Jana anatembea ni kama hajabeba kitu. Tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani? Wanaume, mwanaume, wanaume, wanaume. Sijui ma-GNC nyinyi ndio mko na haraka. Naambia wasichana sahi. Ukikutana mwanaume yeyote online, msichana, ukikutana na mwanaume yeyote online, mwambie unakuja Ni saa ngapi? Saa 7. Bas, chukua gari mwende kwa chief, mkutane kwa chief. Akikubali muende na yeye, chukua polisi moja. Ikuwe kama security yenu. Na wasichana nyinyi pia mwache kula pesa ya wanaume. Kama hutaki mtu, wacha kula pesa yake. Mwambie nani sikupendi, toka tu. Mapenzi sio kitu ya kulazimisha. Mapenzi ni damu. Mapenzi inatoka kwa roho. Sio kitu ya kulazimisha. Na mapenzi sio kitu ya kucheza nayo. Mapenzi sio kitu ya kucheza nayo. Huwezi niambia unakatakata mpenzi wako, uongo. Kuna mapenzi. Mwenye unampenda, umependa kitu.
Unamuua. Mapenzi. Lady basi chukweni mapenzi mpeleka Ulaya. Mtoe mapenzi Kenya. Na bado tunaambiwa ati huyu mtu mwenye amekatakata mtu akaweka kwa bag, ati serikali imetoa 21 days uchunguzi. Uchunguzi, tunangoja uchunguzi. Mwingine aliua watu kwa watu zaidi ya kashikwa kuwekwa ndani one week, ati ametoroka ameenda. Uchunguzi baki inafanyiwa hadi leo. Uchunguzi inafanywa. Uchunguzi inafanywa. Uchunguzi inafanywa. Ya mwisho nikimalizia hapa kwa Senate ya Nairobi, nataka.